Hello, hello guys manze, welcome back to King Karks Family bana. So guys, today tuko na prank ingine hapa ya kila mtu jo. So hebu tupeleke na mtaratara.
Hi guys, leo nataka kuprank kuambia watoto wangu nimechoka juu baba wao ako nje, nimechoka kukaa single, I'm lonely yani. So nimepata mtu anataka kunioa, so mi nataka kuolewa, nataka kutoka kwa hii marriage huku kwa baba yao niende nikaolewa pahali pengine. So nataka nione venye watareact. I hope itakuwa poa, muone mpaka mwisho venye itakuwa, lakini all in all ni prank, hakuna kitu kama hiyo, ni prank.
So guys manze, hope kataivana, hope itaenda poa. Fresh manze, watch till the end guys. Aya.
Nani alikuchorachora huko? Nani alikuchorachora huko? Alikuchora kwa nini? Kaa na Kali, kuna kitu nataka kuambia. Kwanza tuite Wambo. Wambo! Wambo! Abu kuja.
Abo, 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 akatuza. Ma,
Nimewaita juu kuna kitu nataka kuambia, tushare na nyinyi.
Hebu shika hiyo cha kusumbua.
So mnaona venye nimewalea, nimewasomesha na father yenyu bado ni kama amekaa huko, alafu nasikia ni kama ameshakuwa citizen wa majuu.
Mimi, mimi,
So mi nimekaa hivi, nimefikiria nataka kutoka kwa hii marriage na nataka sawa, na nataka nina mtu nimepata, nataka kuolewa.
mom,
Saa shida iko shida pale iko, nyinyi ni mtaweza kuita huyo mtu baba?
Sasa nikuulize tu, umeolewa ukiwa in another marriage?
Hii si marriage, hii ni come we stay, come we try to stay.
Na si ni ndoa?
Ah, hii si ndoa.
Mmekaa naye for how long?
For 23 years.
Na unaweza sema hiyo si marriage. Nani kwambianga marriage lazima muende kwa kanisa mweko pamoja?
Hata hajawahi peleka inzi hata kwetu.
Ati tena nakuja na masharti ati lazima mumuite baba.
Kwanza anasema huyo kijana Kali venye ako na mandevu, alafu nyi mnaona tu kaa Kali. Anataka tena sana Kali amuite. Unajua mwanaume akiwa na kijana anaweza kuwa bouncer, anakakaa weida, anajisikianga sana sana, anasema sana sana Kali.
Hapo tu sasa mimi sana sana nataka nimwite baba mimi.
Mkitembea na yeye
Tukitembea kwa barabara mimi nimwite.
watu wamtambue ako na kijana ako na ndevu.
Sasa hilo masharti ili akuoe.
Si masharti, hajaweka kama masharti, ni kuuliza, aliniuliza, so singeweza kumjibu kama sijakuja kuambia. Unajua naweza mwambia watakuita alafu mkose kumuita.
Acha ikae.
Nini ikae?
Hiyo kumwita baba juu kama babangu mwenyewe sijaimuita. Sasa nitamuitaje? Lakini kama ni kuolewa mimi niko sawa. Olewa. Lakini hapo kwa kumuita sijui baba. Ah.
Unajua mi hamwezi sema nimeshawalea. Wambuko na kwako, Kali ndio huyo amekuwa na kwake.
Mommy.
Huyu Jaido ndio huyo anataka kwenda shule hajakuwa, ndio anataka kuanza. Na si ati ni shida, yani I'm lonely. Nataka saa hii nataka kuolewa, sijai enjoy maisha ya kuolewa.
Na si baba alikwambia anakushughulikia visa akuite huko. Sasa tukataisha kwa citizen. Sasa alikwambia atakuita huko.
Aitaka ameisha ameniambia na hajai fika.
Wewe ndio kwangi patient.
Patient for 23 years.
Ameanza kukwambia kuanzia juzi ma vitu za corona zikaingia na zikasimama. Sasa at least nchi inaenda ikiwa back to normal.
Mi nimeboeka na yeye.
Sasa reason ya kutuita hapa ni kufanya tukae tukijua ama.
Si nimwambie nataka kumove, nataka kustart another life.
Kwa hivyo ulikuwa usha make decision. Sasa umetuita tufanye.
Simjue, kaa watoto wangu mjue.
Sawa tumejua na mimi nimekwambia hapana.
Na mimi kuunga mkono. Olewa lakini
Wewe kuna utambui babako, leo kuna utambui babako.
namtambua ni nini amekuja nayo.
Then so unapeana tena kutumianga pesa. Saa hizi umesoma.
Pesa ni angoja, pesa ni kila kitu.
Si umeenda shule, si umesoma, si uko na nyumba, uko na roof on your head. Nini unataka? Sawa ako mbali. Ya sikutaka kwake ni circumstances zilimfanya kandi huko mbali, lakini anawashughulikianga. Ama kasoro yake ni kuwa mbali, aliwaambia. Vitu zake zikifunguka atawaita. Ni nini? Nyinyi wenyewe mshaanza kumove on.
Na mimi nimekuunga mkono, sisikie mtu.
Jaden, utaita mtu mwingine baba? Ati utaita mtu mwingine baba?
Kwa peke yako system. Ukisikia umeumwa rudi kwako.
Ah ah.
Mama.
Pambaneni na maisha yenu, lakini hapa mkafia mnafanyia mtu mwingine unyama na si ati anawapendanga. Mkitaka pesa ya shule anawatumia. Amjai lala njaa, amjai kosa kitu ya kuvaa. Wewe uko na magari. Sijui ni nini nyingine unataka. Ndio hii nyumba ulibaiwa.
Kuko na gari ama na nyumba, that is not a happiness.
Nini ingine unataka?
Hata wewe bwana yako akikuachia ngati amekubaia mbuzi mzima, amekuwekea hapa, amekuwekea ng'ombe, amekuwekea nini na umuonangi, hautakuanga na amani.
Sasa huyu mwenye atakuoa ukoje sure yeye ataenda ama kitu itamhappenia?
Yeye aliniambia hawezi toka Kenya.
Hadi baba mkiona kwamba kwa atatoka Kenya.
Huyu hawezi, huyu ako na mali yake huku. Ni injinia mkubwa, ako na vitu zake na mabiashara kubwa kubwa huku, hawezi toka Kenya.
Hatukwani baba akitoka Kongo na manyumba. Kwani wewe kwani hizo biashara unafuata?
Money talks.
Okay. Kwa hivyo wewe ni pesa unatafuta.
Bullshit work. Heri niambie napenda wa baba.
Kwa cheka tu na unamsupport.
Si ndio?
Mtoto mtaingia kwa kaburi tu mkiwa mmefuatana hivyo mkiwa watatu. Wenyewe nyinyi ni mommy's daughter sons.
Wacha tufuatane. Mimi na mama yangu sikatai. Mama, tuko na wewe sawa?
Sawa.
Mimi siko na wewe na unaenda kwanza kuishi wapi?
Huko ako na nyumba huko Kileleshwa.
Sasa hii nyumba yenye ulibaiwa ulikuwa unabaiwa ya kufanya?
Usiaishi.
Na si anaiacha.
Umeona anafanya.
Na si anaiacha, sasa naenda huko kuisha, watu unaenda kuishi wapi tena?
Si mimi nilikuwa nabaiwa, ni wa nyinyi mlikuwa mnabaiwa
Sisi tunaishingi, sisi tuko na kwetu, siko na Jaden. Sisi tunaishingi wewe na Jaden.
Sasa itaandikwa kwa Jaden basi.
Sasa hiyo nyumba ilikuwa inabaiwa kina nani?
watoto.
Akina Kali. Sasa Kali mwenyewe kama hatambui babake, ilikuwa inabaiwa ya nani?
Si ati simtambui,
Hajasema atambui baba yake.
Kama unaweza sema mama yako olewe babako akiwa uhai, unatambuaje babako?
namtambua.
Yeye kwenye yako anajua mtoto wangu nani? Ajua hajasema ati si ati kitu si ati umepigwa ama ukafukuzwa. Na si ati yeye kwenye yako ameoa, ni kweli?
Uko sure aje?
Siko sure, hata wewe uko sure.
Mi niko sure.
Uko sure ameoa?
Lies. Hiyo nayo ni uongo. Mom, uko sure na uko Nairobi? Uko kwanza Kenya, uko sure aje?
Nina nini best yake yu nipelekanga na harara.
Utajuaje kama best yake anakutakanga that's why anakupeleka hivyo na rada ati best yake. Wewe ushaona na macho yako hivi. Si unatumianga pesa ya nyumba?
Hawezi kuwa mbaya hata akanitaka.
Eh?
Haina shida.
Ukitisha pesa ya chakula si unatumianga, pesa ya salon si unatumianga, manguo si unatumianga.
Hizo si kila kitu kwa life, kwa marriage.
Sasa mbona umtumie vibaya hivyo?
After umejua si kila kitu.
So ungeambia basi from the word go, mbona umeongoja hizo miaka zote 23 years?
Mi simtumie, anatumanga juu ya watoto wake.
Kwani ukuliangi hapo?
Anatumanga juu ya watoto wake. Atamwaga.
23 years, sasa ndio umetoka ukaona unafaa uolewe. Fanya vile unataka, maisha ni yako. Lakini mimi nishakupea my own choice. Unajua hii ni Kenya, we have rights of speaking our minds. Mimi nishakwambia kwangu it's a no go.
Unajua maisha ni yangu.
Pambana nayo basi.
Mwenye atasikia ile kitu tu nataka
Sasa mimi kwa Samiro yangu hata hizi kuja kutembelea Kileleshwa, nikitaka kutembelea
Utaenda tu mtembelee. Kwani amesema watoto wako wasienda kumtembelea?
unakuja tu nanitembelea.
Ambo amesema kama babake ako uhai hawezi enda kutembea kwa mwanaume mwingine ajifanye ati ni babake.
Hakuna pahali.
Ah, mimi naenda kuona mama yangu sasa tena.
So wewe ukienda kwa utaenda, enda ukijuanga Kali na
Keito. We.
Kama atamuita baba
Dodi watakuwa wanatembea na wakiwa na condition ya kumuita baba.
atakuja si ati imewekwa condition, hiyo si condition.
Iko alikuwa tu anauliza.
Eh.
Sasa hao watajua.
Lakini sasa mi ndio naitaka kuiweka ikuwe ni lazima wamuitange baba.
ati ni lazima.
Eh.
Sasa hiyo utaekea wenye amekubali. Juu ambao ashakataa.
Ah, hey, mama.
Wenye amekubali wa hiyo ndio watakataa.
Niko na wewe lakini kile tukosane.
Mm.
Niambie nimuite.
Mandatory. Lazima. Kwani nini ako nayo?
Kingsley, acha.
Mimi ni hizi miaka zangu zote nende niite mtu baba.
Achana doli. Cheza na ball.
Hadi babangu namuitanga baba. Sababu tunaongea na yeye.
Ako sawa.
Wema. Wacha tu ninyamaze. Du, fanya vile utataka.
Sasa kama bwana wako ako mbali unataka kuolewa.
Nimeshakuachia.
Sasa angekuwa hapa agonjeke si basi ungetaka kuolewa kitambo basi. Kama wewe mwanaume akiwa wewe haja yako ni kuona ukiwa na mtu karibu. Eh, sawa. So umesikia opinion zao venye wamesema.
Ni hadi nasikia kulala. Umeniharibia moods by the way.
Yaani ulale. Ulale.
Sasa mlipatanaje kwanza?
Mi bora nimewaambia kwenye venye tulipatana is my life.
We, maisha ya mtu usishughulike nayo.
It's your life. Sasa basi mbona umekuja ukatuuliza? Si basi ungefanya kama it's your life, ungejifanyia decisions zako.
Kuna vitu zingine siwezi share na wewe.
Unajua hadi kama kuna vitu zingine lazima ushare na watoto wako. Hii ni kuolewa. What about uende kwa kitu mbaya kuhapenie? Watu wa kwanza kuita si ni watoto wako. Ama unadhani marafiki wako wanataka kusaidia wa kwanza ni watoto wako. So ukijifanya utawa involve kwa vitu.
Unajua
Mambo ya venye tulimiti hiyo si lazima wajue.
Hiyo ina haja, hiyo ina haja na hiyo.
mnaongea ni kama amesema akiolewa msiende mmuone.
Ah ah, unajua shida iko aje?
Unaendaje kwa mwanaume mwingine na babako ako uhai?
Wewe unaenda kuona mama yako ama huyo baba?
Mimi nikitaka kumwona atakuwa anakuja huku na muone huku.
Unaona venye wewe umeamua wewe utakubali olewe. Na yeye ambao ameamua, yeye ana shida lakini hataenda kwa baba mwingine akijua babake yako.
Sasa kani hivyo acha tutakuwa tutaenda kupatana na mama kwa hoteli basi.
Mimi nikitaka kukuja nimtembelee na nilale, tutakuwa tunapatania kwa hii nyumba. Problem solved.
Siko sawa.
Kama uko sawa na hiyo ni sawa. Na ujue nikitaka kuja kukutembelea nikitaka kukaa 1 month, ujue unakaa na mimi na hiyo 1 month kwa hii nyumba.
So in short hujakataa. So in short hujakataa.
Kukataa si ati amekubali, ni vile ana hiyo nguvu.
Sina nikimwambia siwezi mwambia usimuoe, si ni ameniambia ni maisha yake.
Hawezi mwekea choice.
Ah, mama.
Yeah. It's a free country, we make our own decisions.
Mama, au kuna blessings zetu zote unajua kuna juu inakaa bwana anakataa, akatai, ajielewi hadi eh.
Eh? Na amekupea mimi nimemwambia, amesema kwanza yeye mwenyewe akikuja hapa alikuwa asha make a decision. So niitikie nikubali asha make a decision.
Sasa ndio tumpe tu blessings tu hivyo hivyo tu.
Kama ni blessings anataka, mtoto huwezi pia mama yako blessings. Tena hata sijui ulisikia wapi.
Basi unampe go ahead mam.
Mimi sijampea go ahead.
Chonjo chonjo.
Mimi nimemwambia what I think, what my heart wants. Mwambie kama yeye anataka kwenda kuoleka ni sawa. Bora mimi sasa nataka kumuona, nataka kukaa na yeye. Tutakuja tunaonana naye kwa hii nyumba, nikikaa hata 1 year, 1 month, bora tunakaa naye kwa hii nyumba. Utasurvive aje?
Atakuona kwake.
Sasa
Sawa. Sasa akiolewa lazima ata respect kwake, unaona?
Sasa ni either yeye amue, ni either juu sawa mbona yeye amemake choice akasema. Juu hawezi yeye ambao amesema aje?
Wewe kwani Wambo ni mtoto?
Unajua pia hawezi lazimishwa.
kwani Mtu akifikisha miaka 5 anataka kuwa mtoto wa mzazi wake.
Pia ako na choices.
Uko na kwako, huwezi ambia mtu.
Once upon a time my mother used to tell me, hata ukifikisha miaka 50 bado utakuwa mtoto wa mamako.
Ngoja. Sawa, sikatai.
So ndio unaniambia haingii kwa kichwa, haingii hata kidogo, hata sisikii.
Una venye ume make choice ukasema huko sawa.
Na mimi niko sawa.
Wambu pia amesema juu ana uwezo wa kukataza hiyo situation juu is already made choice. Kenya anaweza amua ni yeye kwa huyo mdhaba ataja kanyanga.
Si ni sawa, tutapatana kwa hoteli ama huku.
Si hivyo ndio umeamua?
Juu obviously nyumba iwezi ni uzo juu ilikuwa ishanunuliwa.
Tai.
Unaona?
Mama, shamaliza.
Si uko sana hivyo.
Nishakwambia what I think. That's my mind.
Bora respect. Respect matters.
Sasa Wambu na yeye watapatania wapi?
Sasa tutapatana na yeye wapi ndo nimrespect?
Na hakuna
Mimi siwezi mtusi, tunapatana na yeye wapi?
siku ati atapigia Wambu simu amwambie ni baba yako. So
Kitu inaweza happen.
sasa Wambu amesema kwa hizi kanyanga.
Naweza gonjeka, asi ati ndio amesema sahii anasema na anga. Naweza gonjeka amuite venye tu angeitwa na mtu wa barabara, angekuja.
Hivyo angekuja. Sasa hata wewe ukiangalia hizo situation, unaangalia vitu kama hizo. Yeye iko comfortable pale, utakuwa umemweka situation gani? Jua ni mtu mzima, unajua anything can happen pale. Ama unajua hata tutoe ugonjwa, unaweza hitaji pia kuweka watoto wako karibu na wewe, si ndio?
Huko it's a no go zone.
Si ni kweli? Unaweza maybe ukiona kasherehe huko pia unataka watoto wako wahudhurie.
Sasa good example, umezoea kufanya hadi birthdays zako. So utakuwa unafanya birthday huko Smith kwa sababu mimi nishakwambia sikuji.
Ndakuwa nikifanya.
Huko.
What make me happy?
Tutakota video call ambayo aone kwa simu.
Sitaki video call.
Sawa, basi si ukae.
Nyi mko tu sawa.
Kama baba uko ready ya kutenganisha wewe na watoto wako wengine, uko tu sawa.
Hakuna pali
Wagani wanatenganishwa.
Kwa wengine kama Wambo juu kama party iko Wambo atakuja, wewe umeshamfunga.
ametenganisha.
Yeye ashakwambia iko comfortable na huyo baba. Kwa nini?
Wacha by time afikirie.
Babake ako uhai. Aslo unajua pia hawezi,
Wacha kwanza by time afikirie. Sahii anaongea na anga.
Nifikirie nini?
unajua pia babake ako uhai.
Mimi huko sikanyangi.
Na kaa yeye haoni ubaya.
Kuna pali nimemwambia huyo ako nje si babake.
Ndio nakwambia aje? Si ni kudiscuss na discussiwa.
Kaa hapo.
Si ni kudiscuss na discussiwa. Ndio anakwambia si babake yako. Na yeye anatambua babake. Si ndio? Sasa akienda huko na yeye amesema atabaki kuwa ana baba mwingine.
Na wacha kukaa hivyo.
Si unaona itakuwa pia analeta disrespect huko.
Kaa hivyo mtu angalie. Huyo ndio baba yao, ule ako majuu ni baba yao, na hakuna pali nimekataa, na hakuna pali nimewaambia kutoka leo muitange huyu baba, huyu si baba.
Wewe nikuulize, turntables, turntables. Abu turntables.
Mtu anajiita baba wawili baba.
Mtu baba aenda pate mama mwingine. Huyo nange nashindanga na huo mama.
Unaweza feel aje?
Mmeambiwa mshindange naye.
Sasa nikienda huko kwenda kuona anajikunja kwa baba. Mimi nimeshasema hivi. Yeye afanye vile kwake kuna vile roho yake inataka. Mimi huko it's a no go zone.
Sasa mnafanya mayai.
Babangu akikuja za kujanga tunapatana na huko. Wewe ukitaka kupata tunapatana na huko. Huku ndo meeting point. Si mayai. Nikusema kenye kwa roho yangu.
Sasa in short, wewe ukaulizwa hautaki niolewe,
Mamsi misha.
Nishakwambia fanya vile unataka kwa sababu kwa from the word go nimekuja, ukikuja hapo uliko umemake decision utaniambia. So kama nistaki ama nataka haiwezi make any change. Wewe ushajiamulia. Na ule umejiamulia mimi nikakupe my side.
ukanipatia go ahead.
Nimekwambia enda uoleke, lakini ukioleka ujue mimi huko kwenyu sikanyangi.
Sawa.
Huko si kwetu. Sasa huyo baba ako na watoto kwanza.
Sasa ndo anataka mumuite baba.
Mimi
Huku unasikia ama
Sasa utahitaji baba wawili baba.
over my dead body oh.
usikii?
Ushaisikia wapi mtu aita baba wawili baba?
Wewe mwenye anakongo na baba na stepfather.
Wewe unaweza ita mama mwingine mama.
Wa?
Unajua stepfather wameachana na mamake wote wawili wakiwa. Si ati ni mama aliacha ama baba akaacha.
We.
Ama ni mmoja alifanya mwingine makosa.
Walienda kugonga mtoto na wewe. Hata kunichekesha hapa. Nasikia vile mtoto wako ni anasema.
Nawapatia feedback.
Sawa feedback ya.
Story yenye sana sana nilikuwanga nataka kujua ama atakubalika. Wacha tutaenda tutaongea na yeye nijue venye iko.
Sawa ndio mwambie Kali amemkubali Jaden. Utaita mtu baba? Na Jaden amemkubali.
Enda waambia vijana wako wawili wamemkubali. Msichana wako alisema no, it's a no go zone. Alisema huko kwako hataikanyanga hata kama anaishi wapi, hata kama anaishi kwa nyumba inakaaje, zero.
Hadi sasa kwa mbona amesawa.
Kwa sababu just the same way baba akipata mama, mimi kwanza siwezi muita mama, siwezi enda kukaa kwa nyumba huyo mama.
Mambo amewaserve fairly. Babako akipata mtu mwingine ambaye hawezi muita mama.
Hadi mimi siwezi.
Na so the same way ukipata mtu mwingine ambao hawezi kanyanga kwake ati amuite baba.
Hadi mimi siwezi. Lakini mama yangu hapa akiniambia Kalisi kuja unitembelee. Ni mama yangu siwezi kataa.
Ndio hii nyumba, very beautiful house alibaiwa, ndio hii. Ndio hii nimekwambia mimi niko sawa na wewe, tujakosana. Tukitaka kumeet, meeting point is here. Just the same way baba angeenda oleke mahali pengine, ningemwambianga baba, napata nyanya kwa hapa. Hii ndio familia yetu. Hiyo nyingine mnaenda kutafuta huko, mtapata watoto wa huko au ndio watakuwa watoto wa hiyo boma. Sasa ukienda
Hakuna watoto wa huko.
upate watoto, watakuwa watoto wa hiyo boma. Watoto ni baraka kwanza tena sana.
Eh, ukipata watoto kwa hiyo boma watakuwa hiyo.
Watakuwa watoto wa hiyo boma. Sisi ni watoto wa hii boma. Hakuna ile siku kama naitwa Njoroge, hakuna ile siku jina yangu itachange ikuwe Wambui Njoroge. Bado nitabaki kwa Wambui Kariuki. Kariuki family ndio hii hapa. Kwa family ndio hii hapa. Understood?
Mimi.
Ndio hii boma yako hapa. This is your house. Huko it's a no go zone. Huko ni kwa kina Njoroge.
Mambo ameserve tu fair. Hajaambia mtu yote asiite mtu baba. Yeye kenye tu amesema kwenda kwa mtu ndio hataweza na kuita mtu mwingine baba ndio hataweza.
Kwa sababu nitakuwa naenda kama nani? Mimi si mtoto wa hiyo boma.
Sasa ni mkuu, ni mkuu mama yako.
Sawa, sikatai, lakini mimi si mtoto wa hiyo boma.
Huyu ni mama yake, huyu mama na baba mwingine, kwa hao wote wawili ni huku. Kwa huyu mama na huyo baba. So ambao kwa wanajua ni huku. Huko watoto watazaliwa huko watakuwa wa huko.
Umeelewa sasa Kiswahili?
Kwa njia yangu. Awe mama.
Ni kwa sababu unaenda kwa boma si yako.
All in all, si unajua mimi na yeye tunakongo hivi.
Wacha apate kijana utagongo kama teke tu ujue.
Nipa hadi wapata kijana nani Kalia tagongoteke.
Sio ni boma ya wenyewe. Kwani ni boma yake?
Kwani mtoto ni wa nani? Si ni wangu.
Anigonge.
Sasa kama sawa tukatai.
Makosa niende nipate mtoto mwingine, mtoto wa mama mwingine huko.
Ndo tutoe vurugu.
Wewe upate kwani utamfukuza na huko ni kwake kama huko ndo baba yake.
Sasa hiyo ndio inaweza kuwa makosa na juu saa hii najua hakuna.
Wanaume ni wale wale.
Kumbuka kuna mtu ashai kuambia wanaume wasemangi ukweli. I hope unakumbuka hiyo maneno.
Tena watoto utapata kwa ile boma ndio watakuwa watoto wa hiyo boma.
Tena for example pata kona kijana mkubwa kama Kali, maybe alikuwa akuficha.
Kali ni mtoto wako lakini sio hiyo boma.
Huyo kijana ndo wa hiyo boma. Sasa akitaka hata kurusha dede nje ako na right.
Hata ikuja zae kijana mwingine hata mdogo kuliko Kali, huyo ndio kijana hiyo boma. Kali ni wa hii boma.
Kwa mimi nimesema nataka kuwa huko.
So unaenda kwa boma yenyewe kama nani?
Kutembelea mama yangu.
Hata siwezi, nijikute. Siwezi taka hivyo.
Sasa ukienda kutembea mamako upate once upon a time kuna kijana ambaye kanyanga, si utasikia hadi aibu. Na kuna kitu unaweza fanya. Uko kwa wenyewe.
Mtoto huyo mwenyewe ako ametoka kwetu. Ako na right ya ametoka kwetu kwa sababu yenyewe ni kwao. Ndio tucheze na ball.
Unajua mnafikiria vitu haziwezi happen.
Ah, sema olewa si atapata watoto.
Always think outside the box. Kwani mmemkazia sizae?
Hakuna watoto naenda kupata.
Kwani wewe ni Mungu ati hakuna watoto?
Ai, kwani wewe unajua mtoto ni Mungu anapeana.
Hizo mmeanza kufikiria mambo
Mtoto ambao pata.
Ah,
haziwezi.
Lazima
tunafikiria mbele pia.
Mimi na huyo
tufikirie about the future.
Tunaangalia future.
bwanangu tuko na plan.
Atashakuwa bwana.
Pia lazima tuangalie future pia. Hebu imagine umeenda ukapata mtoto, Kali amekuja kutembea mzima mzima, ambiwa na mtoto hata si nyinyi. Atasikia aibu inakaa aje, hawezi mwambia kitu.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Sasa mtoto anajua huko ndio kwa na ako na hiyo right ya kuambia mtu hivyo.
Ataka akijua Kalini brother yake.
Lakini reality mnakuwa nyuma mtoto ni yake, hiyo si ukweli. Kali atakuwa step brother yake ama step brother. Najua atakuwa mkubwa mtoto lazima atajua tu ukweli.
Hizo ni story mnataka kuleta complicated, haziwezi make. Watoto wanapigananga ni step brother, step brother wa mama mwingine, lakini the same same mother. Hakuna siku watapigana.
Ah, unajua swali iko aje?
Ukienda pale upate mtoto, si yani ni swali, utapata mtoto?
Hakuna. Nyinyi sasa ni nyinyi mnafikiria, wacha kuuliza swali ya iko, ni nyinyi mnafikiria vitu hakuna. Mimi ndio najua ule mtu ni nani na hakuna mtoto.
Tuseme upate wewe.
Tuacha kusema kitu tuseme. Si mimi ndio nimewaletea story. Wacha kuniuliza vitu hakuna. Nimekwambia hakuna, tosheka na hiyo hakuna.
Eh. Na si ati hiyo story ikuje ifanye sasa hadi si tuko sade. So kama mnakubali mkubali story iishe, na kama mkubali ikae.
Kwani mnaforce watu wakubali? Wakukubali wakubali, wakukataa wakae. Kila mtu abaki na decision yake. Huwezi force mtu kufanya vile mwingine anafanya.
Saa imeisha, mam ni mtu mkubwa, yeye ako sawa.
Yeah. Sasa hatujakukataza weka na nioleke. Sasa mimi nishakupea. Sawa wewe oleka, but mimi uko kwenyu it's a no go zone.
Ah, sawa. Kenye muhimu nilikuwa nataka kujua, nitawaletea feedback tukienda
So unatuletea feedback ya nini tena? Vile atasema.
venye nitakuwa nimeamua. Nimesikia pande yenu, sasa wacha nikaamue.
Okay. We will wait and see.
Lakini baby calm down. Calm down.